Nyowe emanzire tinkagibonaga egi shana nagibona mbwenu aha. Mbona nagibona aha, n'edari nimwerebera oku erikushushana. Mbwenu ku muraba nimutwamba mutwambe.
Kwa kweli ebire mbi muno kufuatana ne hali okweri ekyaro kokuta muno okwo tuli omu biro ebi. Kwa kweli hali ezire etamire muno. Ogwo omuyaga okugubire gwizire, ntamanya abataine buwezo mbakugira bati. Shana abaraba bainemu obuwezo kidogo kidogo, shana twakudeeba manya bakumudu, manya hali mbya kwanga. Kokureeba engemu oku zigwire, okareeba ebitooke ebi twakuliire mwaka kesho anga mwezi kesho, tibirimu omu magemu, ebigando bire nibisinduka, aho enju zikambukire. Kwa kweli ehali ebaire eri tete, kutoka engemu zigwire, ekyokulya ndiyo shida muno. Mbwenu nk'omuzeeyi emyaka 70, 80 na atafanya nini? Ekukora ki ekyokora? Tibaine kya kweyambisa, tibaine mahera, bali aho bategemea okuhabwa.
Shirika la kwa wazee pamoja na wadau wengine, naomba watupe jicho la huruma kwa wazee ambao wameathirika kutokana na upepo huu mkali. Kama ni msaada, watoe msaada kwa wazee hao, vinginevyo watapoteza maisha yao. Kwa kweli hali inavyoelekea, tuna hali mbaya sana kichakula na kiuchumi. Huko miezi ya nyuma tulikuwa tumekabiliwa na jua kali ambalo limesababisha baadhi ya migomba yetu na mibuni yetu kunyauka kabisa kabisa. Sasa wakati tunategemea mvua kunyesha ili mimea yetu ambayo tulitarajia kupanda kama vile maharagwe na mahindi yaweze kuchipua vizuri. Sasa mvua baada ya kuanza mvua nzuri zimeanza na upepo mkali ambao umesababisha migomba yetu kuanguka pamoja na mazao yetu kuharibika kabisa kabisa kama vile mahindi na maharage. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba mbeleni tutakuwa na baa kubwa la njaa na ni hatari kwa maisha yetu sisi hasa wazee.